Katika kufunga mwaka 2018 na kuukaribisha mwaka 2019, mbunge wa jimbo la Mkuranga ambaye pia ni naibu waziri wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, alifanya mkutano wa hadhara kwa wananchi wa jimbo hilo katika viwanja vya Godown, lengo ikiwa ni kueleza mafanikio ya mwaka 2018, kutoa dira ya mwaka 2019 pamoja na kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo. Katika hadhara hiyo, Mheshimiwa Ulega alieleza mafanikio ya jimbo hilo katika suala la miundombinu, akitolea mfano ujenzi wa barabara ya Mkuranga Kisiju pamoja na madaraja katika maeneo korofi ikiwamo daraja la Kiembaemba, huku akiahidi kuanza kwa ujenzi wa barabara mpya katika maeneo ya Sangasanga na Sibugani, Msanga na kadhalika ili kurahisisha shughuli za usafirishaji ndani ya halmashauri hiyo.
Wa wilaya na timu ya mkoa TARURA iko hapa mkoani wilayani kwetu. Saizi wapo katika hii barabara yetu huko, lakini vile vile nimewaambia wakitoka huko watakwenda, kuna korosho zetu nyingi sana zimekwama katika maeneo ya Sangasanga na Sibugani, Msonga kule maeneo ya Nyamihimbo, kwa korosho zimekwama kule. Kwa hivyo zote tunataka barabara zile tuziweke sawa. Hii natolea mifano tu, lakini mkakati wetu wa kuboresha miundombinu katika wilaya uko mkubwa, ili tunaamini tukiboresha miundombinu tunawaondolea watu umaskini, kwa sababu watakuwa na uwezo wa kusafirisha vitu vyao kadha wa kadha kwa haraka zaidi.
Kwa upande wa elimu, alieleza ujenzi wa shule tatu mpya ndani ya mwaka 2018 ikiwamo shule ya Mlaleni, Miteza na Kipala.
Katika mwaka huu tumejenga shule tatu mpya za sekondari, tatu mpya. Tunasema tumejenga, kwa mfano moja ya Miteza pale njia nne ni shule ya muda mrefu, lakini ilikuwa imekwama. Sasa mwaka huu tumeikwamua, na mwakani Januari watoto wa njia nne hawataenda tena Mkugiro, watasomea pale pale Miteza, ambayo haya ni maendeleo. Lakini vile vile tumefanikiwa kujenga shule nyingine Mlamleni.
Mbali na yote hayo, mbunge pia alitoa lita 1000 za mafuta kwa ajili ya greda la halmashauri ili kurahisisha ukarabati wa barabara za mitaa ndani ya halmashauri hiyo. Aidha, alitoa shuka 100 zenye thamani ya shilingi milioni 1,100,000 kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Mkualia pamoja na vifaa vya michezo kwa timu za mpira wa miguu ndani ya wilaya hiyo. Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.